Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Pole. Pole. Dakika 90 zilikuwa za aina gani hasa?
Dakika 90 za leo mimi mpira unaua.
Pole sana.
Mpira unaua waandishi. Yaani hapa mimi nafikiri mimi narudije nyumbani.
Pole sana. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa kwako wewe?
Kwa leo mpira ni wachezaji wangu wamepambana, wametoa jasho na damu, wamepambana, lakini matokeo yakuwa upande wetu. Mimi mpira wa leo siwezi nikamlaumu mchezaji wala kiongozi yoyote, tumepambana, lakini mpira una matokeo matatu.
Robo finali
Robo finali imeyeyuka, lakini ni uzembe wetu kutofanya vizuri mechi za kwanza.
Nani wa kumlaumu sasa?
Wa kumlaumu Makolo kuingilia mechi zetu.
Ah.
Walisema kabisa kwamba tume hasira zetu zote tusaba, maana leo si tungeshinda hapa tungeenda kuwapita kabisa, si tungekuwa wakubwa, wao wangebaki chini huku kabisa. Walikuwa wanaenda mpaka nafasi ya 25, si tulikuwa tunaenda mpaka nafasi ya 5. Wao wale wametufanyia ubaya ubwege nje ya uwanja, matokeo yake tumewaona. Umeona kabisa pale Mzize anapata nafasi, mpira unauona kabisa unaelekea golini, unaama unahamishwa. Pale alikuwa sio wachezaji leo, mpira ile ilikuwa inahamishwa. Ila mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga leo, na wapongeza, wamekuja kuisupport timu yao. Tuendelee hivi hivi kuisupport timu yetu hivi hivi tu mpaka msimu ujao. Tuna viongozi imara, tuna mashabiki imara, watajua tumekosea wapi na msimu ujao tutarudi imara. Mimi nawapongeza mashabiki walijitokeza leo, uwanja umejaa kwa wingi leo, tumeshangilia timu yetu, lakini matokeo yakuwa upande wetu. Mimi nimekuja hapa uwanjani, najua kabisa leo tunaenda robo, nimechukua na bodyguard wangu kwa sababu mimi hapa leo nimekuja na 100% kwamba tunaenda kumnyoosha mtu, na matokeo tutakayopata hapa mtaani itakuwa ni vurugu, madunduka watatuinda na mapanga. Ikabidi nichukue hata bodyguard ili anilinde mechi ikiisha.
Ndio.
Sasa hizi mimi ninarudije nyumbani? Si bora niondoke hata saa asubuhi, eh?
Ulikujaje? Ulikujaje?
Nimekuja hivi hivi kama nilivyo, humu kwenye begi kuna jezi tatu, sina hata nguo ya kubadilisha. Bora hapa nisubiri hata jua lizame ifike hata saa 7 usiku ndo nichomoke hapa nirudi nyumbani. Kwa sababu pale majirani mpaka mtoto aliyoko tumboni anajua mimi ni Yanga. Yaani mtoto aliyoko tumboni anajua pale mimi ni Yanga. Wako wananisubiri pale, narudije nyumbani sasa hivi? Bora nisubiri jua liingie angalau mimi nirudi nyumbani. Mpira unaua. Yaani mimi hapa nasikia na kiu.
Una kiu cha nini?
Yaani hapa nasikia kiu inakuja inakata, mpira unaua.
Kiu cha nini mwananchi?
Bodyguard wangu mpira unaua.
Pole.
Maji.
Maji. Nataka maji. Ukiambiwa uondoke na maji ukanywa maji wapo
Sikia mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Saizi pale wapo wananisubiri. Saizi pale wapo wananisubiri pale. Mimi narudije nyumbani sasa hivi? Madunduka leo kule ni sherehe. Leo madangulo yatauza. Leo baa zitauza kwa sababu timu kubwa imefungwa, tumepoteza. Yani leo watu wataenjoy. Leo ajali kule sasa hivi ukiangalia barabarani kule ni ajali, watu wanakimbiza kwa sababu timu kubwa imepoteza. Yani mai wetu leo anaenjoy kwa sababu tumepoteza. Na huo
Simba tayari ameshaingia katika hatua ya robo finali.
Yani yule kuingia robo finali na sisi tulioishia makundi bado sana, yani hawawezi kutupata hata kidogo.
Okay, unadhani leo
Yani hata kama wanaume waende finali, yale mashindano ya kike walishasema wao, yale ni mashindano ya kina mama.
kutoka kwao
Kwenye mchezo wa leo shida, kwenye mechi ya leo umeona shida iko wapi?
Ndio maana
Kwenye mechi ya leo?
Kwenye mechi ya leo mimi siwezi nikamlaumu mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote. Shida tumefanyiwa ubaya ubwela nje ya uwanja hicho.